Tabu naye. Wagombea mmewaona, unatunani sasa?
Makini, makini! Wananchi wagombea mmewaona? Wagombea mmewaona? Mtawapa kula? Jamani, naomba kula zote kama mlivyowaona wagombea vijana bado wana nguvu, wana maoni mazuri, mawazo na kila mikakati. Makini!
Mkaribishe.
Basi nipende kuchukua fursa
Makini. Ukilala usingizi. Ndugu waheshimiwa meza kuu, ndugu wagombea, itifaki imezingatiwa. Niliye mbele yenu naitwa Costa Jimmy Kibonde, ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa na mgombea mwenza, si mwingine bali ni dada yangu Adha Ali Suleiman. Kabla sijaongea na kuelezea vipaumbele vya chama cha Makini, nimpe naye awasalimu naye aongee japo dakika mbili. Karibu mheshimiwa.
la usingizi makini, tukilala usingizi. Asante sana kwa kweli, itifaki inazingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi tunaianza na itaendelea inshallah. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kufika siku yetu rasmi ya kuanza uzinduzi wa kampeni. Na leo uzinduzi wetu umeanza katika jiji la Dar es Salaam. Sisi Waislamu kule tunatafsiri kwamba Dar es Salaam ni jiji la amani na salama. Sawa eh? Kwa hivyo mimi nitakuja hapa hapa kwamba ndugu zangu, napenda tudumishe amani, umoja na utulivu. Bila haya yote, hizi heka heka hazitakwenda. Najua kuna changamoto nyingi zinajitokeza kipindi hiki. Wapo vijana ambao watashawishika ama hushawishiwa kufanya moja mbili tatu katika kuchafua taifa letu. Lakini naomba vijana, elewenu, nyinyi ndio nguvu kazi ambayo taifa inawategemea. Tutakaposhawishika tujue nyuma tuna wazazi, tuna watoto, tuna wagonjwa. Sawa eh? Kwa hivyo hawa tutawanusuruje pale tutakapochafua amani katika nchi yetu? Hili tulitie akilini. Lakini la pili, kujitokeza kwa wingi katika kupiga kura. Tusibweteke tukaona tumekaa mi sendi, mi sendi. Tumia haki yako ya kidemokrasia kwenda kufanya uchaguzi sahihi wa kiongozi unayemhitaji. Na kwa hapa tunaye kiongozi makini kama mlivyoambiwa ni Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Hebu sherehesha kidogo watu waweze kujua kama makini kwa makini na Mheshimiwa Kibonde anahitaji kusapotiwa na vijana ili kuelekea Ikulu. DJ, tugaie kidogo.
Na tupo tayari kuzipokea hekari 5 kwa kila kijana wa Tanzania bara.
Hizo ndio
Hongera mgombea wa urais wa Zanzibar Mheshimiwa Amir Hassan Amir kupitia chama Makini.
sera zetu. Asante DK, asante.
Tunakukabidhi Zanzibar.
Nimeamini kwamba vijana wako tayari kutoa sapota kwa Mheshimiwa Jimmy Kibonde ili kuweza kuwaletea hapa Manzese ili kuweza kufungua kampeni zake. Asanteni sana.
Asante sana. Ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam, Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Kati ya Tanganyika na Zanzibar zikazaa Tanzania. Hivyo basi ni vema pia mkamtambua mgombea wa chama cha Makini kwa serikali ya Zanzibar, na si mwingine, namleta kwenu mheshimiwa sana mgombea mahiri, ndugu yangu, si mwingine bali ni pacha Ame Hassan Ameir. Hili ndilo jembe linapeperusha bendera Zanzibar
Iongoze nchi, rais wetu awe Kibonde, Costa Kibonde.
wa Zanzibar. Tarehe 10 anairejesha kwa mbwembwe, vifijo na nderemo. Na mimi tukio hilo nimelihudhuria, na Wazanzibari wameshasema Oktoba 29 wanakwenda kummiminia kura za kutosha, na hatimaye anakwenda kuwa mshindi katika kiti cha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu zangu, chama cha Makini kina vipaumbele vyake vitatu. Kipaumbele cha kwanza tumesema ni elimu, na kipaumbele cha pili tumezungumza ni kilimo, na kipaumbele cha tatu tumezungumza masuala mazima ya afya. Ndugu zangu, endapo Oktoba 29 mtakwenda kunimiminia kura za kutosha, na ninaamini ya kwamba Watanzania popote pale wanaponisikiliza wamekubaliana na sera zangu, wamezikubali sera zangu, wamevikubali vipaumbele vya chama cha Makini, hivyo vipaumbele vitatu, na hatimaye ninaamini wanakwenda kutumwagia kura nyingi Oktoba 29, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haitakuwa na kipingamizi chochote, lazima watamtangaza Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana, asante sana, asante sana. Ndugu zangu, tumezungumza serikali ya chama cha Makini, endapo mtatuamini kuhusu swala zima la elimu, tumesema kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu itakuwa ni elimu bure. Hivyo basi, kupitia hilo, vijana wa Kitanzania, akina mama wa Kitanzania, akina baba wa Kitanzania, tunaomba mtusapoti na mtuunge mkono ili tuende tukatimize yale matarajio yetu na ndoto ya chama cha Makini. Tumesema ya kwamba ukimnyima kijana wa Tanzania elimu ni sawa kama umemfunga kifungo cha maisha jela. Hivyo basi, kupitia chama cha Makini tunakwenda kutoa elimu bora, sio bora elimu, tunakwenda kutoa elimu bora, na tumesema imani yetu tutafanya jitihada za makusudi ndani ya serikali ya chama cha Makini kuhakikisha kwamba kijana wa Kitanzania tutampatia elimu inayopatikana sehemu yoyote duniani kwa gharama za serikali. Kwa hiyo vijana wangu wa chuo kikuu wakae mkao wa kutuunga mkono. Hakutakuwa na kurejesha fedha yoyote. Tutakwenda kuimarisha masuala ya bumu kwa wanafunzi. Tunakwenda kuimarisha masuala yote yanayohusiana na wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa sekondari mpaka shule za msingi hadi chini kindergarten. Tumezungumza zaidi shairi, tumefanya research, tumebaini ya kwamba Watanzania vijana wako milioni 21.3. Tumesema zaidi shairi Endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia ekari 5 bure. Asante DJ, asante DJ. Na tumebaini ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini pamoja na kuwapa vijana ekari 5, hizo ekari 5 serikali itafanya mipango ya kimaksudi, inakwenda kuzipima zile ekari 5 na hatimaye kila kijana wa Kitanzania ambaye atapata zile ekari 5 tutampa na hati, ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Kwa kuwa Chama cha Makini kinakwenda kumkomboa Mtanzania kuondokana na jembe la mkono na hatimaye kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na bora. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini inakwenda kufanya mageuzi makubwa ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda tunavyokwenda kuvianzisha serikali ya Chama cha Makini, viwanda hivyo ni pamoja na viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mali zinazohusiana na kilimo, kwa maana zana zote, kwa maana ya pembejeo zote zitakwenda kuzalishwa na viwanda ambavyo vitaanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Makini inasema ya kwamba mkulima yoyote wa Kitanzania atasubiria pembejeo, bali pembejeo ndizo zitamsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali. Kuwa kuna mpango maalumu wa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania tunakwenda kuwapa ajira za kutosha. Tunaamini ya kwamba endapo Oktoba 29 mtatupigia kura, tutahakikisha ya kwamba kila kijana wa Kitanzania anapata ajira. Tunakwenda kuanzisha ajira kwa vijana ambao hawatajishughulisha na kilimo, au vijana tumewekea mpango mahususi wa kuanzisha viwanda vya kutosha, na serikali pia inakwenda kuanzisha ajira mpya zaidi ya milioni 1. Hivyo basi vijana wa Kitanzania mkae mkao wa kupata ajira kwenye serikali ya Chama cha Makini. Hivyo basi nakuombeni sana mtuunge mkono, hatimaye Oktoba 29 muweze kutupigia kura na hatimaye tukatangazwa washindi na kuunda serikali. Kuhusu swala la afya, tumesema endapo mtatuamini na endapo mtatuchagua, tumesema dhahiri shairi tutajenga hospitali kila kata nchini Tanzania. Hapo vipi? Na si kwamba kujenga majengo, kwa sababu unaweza ukajenga majengo kwa maana ya hospitali za kata, alafu ndani ya hizo hospitali kusiwe kuna vifaa tiba. Kwa hiyo tutakwenda kuweka vifaa tiba kila hospitali ya kata, na pia unaweza ukaweka vifaa tiba kwenye hizo hospitali za kata na hatimaye wauguzi na wadokta ukawa hauna. Lakini kwa kuwa serikali ya Chama cha Makini imelitambua hilo na imeliwekea mpango maalum wa kwenda kusomesha vijana wetu kwa kiwango kikubwa, na elimu hiyo tumesema popote pale duniani itakapopatikana, serikali itagharamia, vijana wetu watakwenda nje, watakwenda kusoma na hatimaye watakuja kwenye hizo hospitali tunazozitegemea Za kata, na tutawapa ajira kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ili waweze kusukuma gurudumu la maendeleo na kujenga uchumi wa nchi yetu. Asante sana ndugu zangu, serikali ya Chama cha Makini tumesema ni dhahiri shahiri. Tumefanya mawasiliano na nchi mbalimbali duniani, tumebaini ya kwamba zipo nchi ambazo wana uhaba wa wafanyakazi katika nchi zao. Kwao kutakuwepo mpango wa kimaksudi. Serikali ya Chama cha Makini itawatafutia ajira vijana wake ili waweze kwenda kutumikia huko, lakini wakati huo huo watarudisha hizo rasilimali nchini kwao, na hatimaye nchi yetu ikapata uchumi na tukasonga mbele. Hivyo basi, kupitia hili ninawaahidi vijana wa Kitanzania, msiwe na wasiwasi na Chama cha Makini. Tarehe 29 Oktoba mjitokeze kwa wingi, muende mkatupigie kula na hatimaye tutangazwe washindi. Na mimi mgombea wenu sina shaka yoyote, kwa kuwa ninaiamini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wamekuwa wakitushirikisha kwenye kila mchakato. Hivyo basi, kupitia kushirikishwa kwenye michakato yote ya kikanuni na kisheria, tunaamini ya kwamba tunakwenda kushinda na kutangazwa. Makini!